Kitu kingi kama ambacho navaa leo, sehemu ya kulala, ya kula, mpaka sherehe, birthday zangu zote, maisha yangu yote kwako wewe mama. Asante.
So kama ulivyoona mwenyewe, Krish anamshukuru mama yake mzazi Irene Uwoya kwa kuendelea kumfanyia kila kitu roho inapenda. Hii ni moja ya sherehe ambazo zimekuwa za mfano, sherehe ambazo zimetengeneza headline sana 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 kwa siku ya jana, kwa sababu juzi kati tuliona video ikisambaa na ikatajwa kwamba ni ugomvi baina ya Irene Uwoya, bibie Wema Sepetu pamoja na Elizabeth Michael ama Lulu. Sasa baada ya kile kitu kutokea, ikawa inatajwa kwamba Wema Sepetu hakuwataka Elizabeth Michael pamoja na Lulu nyumbani kwake na aliwatimlia mbali, lakini jana wameonekana wakiwa pamoja, wako very happy na imekuwa gumzo sana, lakini pia imepelekea story kadha wa kadha kwa social media na vitu vingi sana vimeibuka ambavyo vinasemwa kuhusiana na shughuli hii ambayo imefanyika siku ya jana, na especially kwa sababu tu Wema Sepetu, Elizabeth Michael, hata mwenyewe Irene Uwoya walionekana kuwa pamoja na wenye furaha sana, wakiwa na watu wale wale ambao ilisemekana wamekwenda kuwasuluhisha, alafu mwisho wa siku wakachomolewa nje. Sasa watu mpaka sasa wanajiuliza, je, ni kweli kulikuwa na bifu na kweli Wema Sepetu alitaka kuwatimua ama imekuwaje? Na of course ukipita huko kwenye mitandao ya kijamii unasikia story tofauti tofauti kuhusiana na jambo hili, na stori zote ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii huko zinasababisha stori tofauti tofauti za kutosha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia mie nakupa exclusive kabisa hapa hapa ni kwamba kilichotokea siku ile kwa ile video kuonekana kwa Wema Sepetu akiwatimua Lulu pamoja na Irene Uwoya kilikuwa ni kweli, na kwamba Wema Sepetu hakutaka kabisa kureconcile, lakini Martin Kadinda Kajala pamoja na Jacqueline Wolper na Ezekiel walijitahidi kwa namna yao, wakaamua kuwakalisha chini na kuyaweka sawa, na hapo ndipo Irene Uwoya akaamua pia kuwa invite kwenye shughuli ya kijana wake Kipaimara ambayo imefanyika jana, na mengi yameweza kuhappen. Na katika kuonyesha kwamba kwa sasa wapo sawa na wameungana, ndipo wote wakaonekana kuhudhuria, na video zimesambaa sana huko kwenye mitandao ya kijamii, na pia zimepelekea story kadha wa kadha kwa social media, na vitu vingi sana vinasema, wengine wakidai bwana ile ilikuwa ni kiki kwa ajili ya kuifanya hii shughuli ifane kinoma noma, na mwisho wa siku iweze kutengeneza headline kama ambazo imetengeneza. Lakini pia wapo ambao wanasema imetokea wakasameana, na ndio maana pia wameweza kuonekana pamoja. Na of course tulikuwa tunaamini Wema Sepetu asingeweza kuzungumza na hawa, lakini imekuwa ghafla ghafla, na saizi pia wanasema baada ya hii muungano wao kwa Kipaimara hii ya mtoto wa Irene Uwoya, basi tutegemee pia ile filamu ama ile tamthilia ya Drama Queen kuendelea kushutiwa, kwa sababu walikuwa wakishuti na wakagombana, ikabidi waghairi kuifanya na yakatokea mengi, cause pia hata Lulu aliingia kwenye mtafaruku mkubwa sana na Irene Uwoya baada ya Irene Uwoya kuwa balozi wa kampuni ama wa duka ambalo Elizabeth Michael ama Lulu mwanzo alikuwa akilitangazia biashara kama balozi la Liz Payless. Nilishakuletea mara kadhaa stori hizo ambazo zilipelekea Lulu kuwa anatupa vijembe kwenda kwa Irene Uwoya na mmiliki wa duka hilo, na vitu vingi sana vikawa vina happen na kusemwa, na mwisho wa siku vikawa vinapelekea stori ya hapa na pale. Na of course kingine ambacho kimefurahisha zaidi kwenye hii shughuli ni kuonekana pia kwa Paula pale kwenye shughuli zo. Pia yapo maneno ambayo yameendelea saizi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidai bwana eti bibie Paula baada ya kuachwa na Rayvanny saizi Ameamua kurudi kuwa karibu zaidi na watu wa karibu na mama yake, marafiki za mama yake, ili wamsaidie kupata bwana mwingine. Jamani, watu wanayazusha na kuyaongea mengi kwenye mitandao ya kijamii, na of course watu wote ambao wanayaongea yanaendelea kusababisha misori kama yote kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kama haitoshi, ameendelea kufanya mambo yazidi kuwa mengi, ijapokuwa muda ndo umeshindwa kutosha fulani hivi. Na kutokana na vitu vyote ambavyo watu wameendelea kuviibua kwenye mitandao ya kijamii, kuna vitu vingi pia ambavyo vimeendelea kusikika na vimeendelea kufanya watu wahoji vitu vingi sana, kwa sababu wanaya mengi sana. Lakini pia mimi kwa upande wangu nimefurahi kuwaona hawa mastaa ambao kwa muda mrefu walikuwa wakitajwa kuwa na mabifu ya hapa na pale. Sasa huu muunganiko ni ishara nzuri sana na inawezekana ikaleta mambo mengi mazuri kati yao, na mwisho wa siku wakawa one of the best na kufanya vitu vingi vizuri viweze kuhappen. Una yapi ya kuwashauri hawa mastaa wetu? Yaandike hapo chini kwenye box la maoni, alafu mimi kama kawaida yangu nitapita niyasome, lakini pia nisikie kile ambacho wewe umefunguka kuhusiana na shughuli hii kindakindaki iliyofana siku ya jana. Ukiandika hayo ambayo unayo wewe, nitafurahi sana kwa sababu nitapita na nitasikia kile ambacho wewe unataka kunambia. Lakini pia kama una lolote lile la kunishauri, kunambia, kusema, na ruhusu maoni yoyote positive and negative, that is how we do here, na nita reply as soon as possible baada tu ya kuona kile ambacho umeniambia. Lakini pia nataka kutumia fursa hii ambayo nimeipata, mpenzi mtizamaji, kukukumbusha tena na tena na tena, muhimu wewe unachotakiwa kufanya mara zote ni kuendelea tu kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kukomenti na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie actually kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa sidhani kama na lolote lile lingine la kukwambia wewe zaidi ya neno kwa heri.